Staili nne ambazo ukizitumia huwezi kupata mchubuko kabisa. Hii staili hii mtanulie vizuri. Umeona jinsi ninavyofanya pa pa pa. Hii kwa sababu unaona hivi, hii unakuwa umembana hivi ya tagalala. Hii staili ni tagalala. Staili ya kamgulu, kuna mgulu mrefu na mgulu kunje. Anafanya kwa hapa hivi. Hii ni kamgulu kunje. Kamgulu hii. Umeona jinsi ninavyofanya mimi? Pa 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 pa. Umeona? Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba. Langu jina ni Lovedia, lakini kabla sijaenda mbele, nakukumbushe mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya Usiku wa Mahaba. Tuendelea mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba, na leo nakufundisha staili kabisa, staili nne ambazo ukizitumia huwezi kupata mchubuko kabisa. Staili nne ambazo zinazuia michubuko kwa wanawake. Tunajua kwamba kuna baadhi ya staili ambazo ukikaa huwa zinaleta mchubuko, lakini vile vile sio kuleta mchubuko tu, bali zinaleta hadi magonjwa. Maana unaweza kukuta sometime sehemu mliokutana na mwanaume hamuaminiani aminiani na nini hizo, kwa hiyo utakavyoenda kufanya naye mapenzi kuna uwezekano wa wewe kupata maradhi. Kwa hiyo utakapozitumia hizi staili ambazo nitakwenda kukuonyesha muda sio mrefu, unaweza ukajikuta unaepukana na hilo janga. Lakini vile vile kuna wadada pia wana kei ndogo sana, unakuta hizo pia huwa zinasababisha mchubuko. Lakini licha ya hawa wadada, unakuta kuna baadhi pia ya wadada wana asili, unaweza ukamchezea kwa muda mrefu sana, halafu unakuta ute ute wake bado unakuwa ni mdogo. Yaani hatoki maji maji yale ya kutosha kusurvive tendo mpaka ukamaliza. Unakuta mwingine katikati ya tendo au hata mwanzo tu pindi ambapo unamchezea, unakuta ute ute wake hautoki. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo ninavyokuambia unaweza kutumia hizi staili ili kuepukana na michubuko, kwa sababu michubuko ni hatari sana kwa afya yako. Lakini vile vile michubuko inaumiza, kwa sababu utakapochubuka ukirudi nyumbani huwa inauma michubuko, unaanza kuisikia kabisa. Mwingine anachemsha paka maji ya moto, anaenda kujimwagia mwagia huko ili mradi hali ya michubuko ya maumivu ipungue. Lakini sasa wengine wameenda mbali zaidi. Wengine wakiona amechubuka, wengine wanapaka hadi asali. Maana unakuta kuna waka moto, kumechubuka sana. Mwingine ni baadhi ya mikao, mwingine ni kwa ajili ya maumbile yake alivyo, lakini mwingine ni upoteaji wa hisia pindi anapofanya tendo au mwanzo wa tendo. Mwingine anaenda kwa ajili ya hela, hana hisia na yule mwanaume. Kwa hiyo jinsi atakavyozidi kufanya naye mapenzi anazidi kukauka. Ukavu wa uke kwa mwanamke ghafla ni ukosaji, ni upungufu wa hisia za mapenzi. Unakuta mtu alikuwa kubichibichi, ghafla kuna kauka, ina maana amepoteza dira nzima ya mapenzi, amepoteza hisia nzima. Jamani, staili ambazo unaweza kuzitumia ili mradi tu usichubuke. Yaani sitaki kabisa uchubuke. Hebu jitahidi hii staili hii ya hivi, mtanulie vizuri, bana bana hivyo akuchubue, kwa sababu utakapo bana bana utasababisha mchubuko kuongezeka. Kwa hiyo jitahidi hivi. Umeona hivi nilivyofanya mimi? Hii ni staili ambayo inaitwa tagalala. Hii staili ni tagalala. Ukinyosha miguu ndo inakuwa kifo cha mende, ila ukikunja hivi miguu inakuwa tagalala. Hii staili huwa haileti mchubuko jamani, inakuweka vizuri, inakuweka safi kabisa. Lakini hali kadhalika ukiona umefanya hii na bado hujatosheka, unahitaji kuendelea na staili ambazo hazileti mchubuko, hazisababishi maradhi. Hizi ni staili ambazo huwezi kupata kabisa magonjwa kama utazitumia vizuri na kwa maandalizi atakayokuwa amekuandaa mwanaume wako vizuri kabisa. Lakini vile vile una uwezo mkubwa wa kutumia hii staili ya kamgulu hii.
Hii ni staili ya kamguru. Hii pia haina mambo mengi. Staili ya kamguru ni staili ambayo kwanza inapendwa na wanaume wengi, kwa sababu wanaume wanapenda sana staili ya kamguru. Mguu wako anakusaidia, mwingine anauweka begani namna hii pa. Kwa hiyo inakushawishi na kukusaidia wewe. Tilipu nyingine nitakuwa na mdada hapa, tutafundisha kwa vitendo. Atakaa, ataweka mguu, ataonyesha. Kwa hiyo Watanzania wanataka vitendo kwa vitendo. Kwa hiyo msijali. Hapa naeleza una uwezo wa kuweka mguu wako katika shingo au bega la mwanaume wako ambaye unafanya naye mapenzi kwa kipindi hicho. Utaweka hivi mguu kisha unampa pa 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 pa. Umeona jinsi? Umeona jinsi ninavyofanya pa pa pa. Sasa cha kufanya sasa, staili zinazochubua ni rahisi sana kupata magonjwa. Yaani hizo staili huwa hazilembi. Ukikutana na mwanaume ambaye una wasiwasi naye kwamba huyu kwa muonekano wake sina imani kama ni mzima, sina imani inawezekana ana ugonjwa. Kwa kukadiria tu, maana kuna mwingine unamkadiria tu, unamwangalia kama afya yake imezorota, unasema huyu simpi staili. Staili ya chuma mboga msitumie. Hii staili haijakaa poa sana, haiko salama sana kwa mtu ambaye ni mwathirika. Labda amekwambia mimi kula pipi ndani ya ganda siwezi, nataka nimenye ndipo nile. Sasa cha kufanya usimpe hiyo staili. Hiyo staili ni hatari sana kwa wewe mdada ambaye ni mzima. Wameathirika watu wengi sana sana. Na ukitaka kuamini kama wameathirika, nenda hospitali kakae tu hivi uone watu wanaotoka kuchukua dawa. Ni wasichana wadogo sana. Wanaathirika wengi kwa hiyo staili ya chuma mboga. Unakuta anabinuka mwanaume. Sasa ukimpa ile chuma mboga, anafanya anavyojisikia yeye, anatupia ti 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 ti. Sasa utupiaji, ukikuta mtu ana kei ndogo umemchubua. Ukikuta mtu kei yake haitoi maji mengi, basi umemchubua. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana na hii staili ya kubinuka. Haya, staili nyingine inayochubua ni hii hapa ya kifudifudi. Kifudifudi pia si salama sana kama mtu muamini hii. Hii kwa sababu unaona hivi, hii unakuwa umembana hivi, umebana mapaja yako. Kwa hiyo sasa kama umebana haya mapaja yako, kunakosekana uwazi mzuri wa yeye kuingiza, ni lazima atakuchubua. Sawa, wanaume wanapenda kitu kibane, lakini isifikie hatua ya kunani hivi. Yaani isifike hatua ya wewe imebana kabisa hivi namna hii mpaka anashindwa hata. Jitahidi utakapofanya mapenzi, jitahidi sana kutumia staili ya chali na staili ya kamguru ili uwe salama na afya yako. Lakini vile vile hata kama wewe ni mkaka unataka kufanya mapenzi na mwanamke ambaye una wasiwasi naye sana, ameathirika, hizi staili kama hata uzipendi, zitumie kwa manufaa yako, zitumie, zitakusaidia. Staili nimekwambia, staili ya kwanza hii ya tagalala. Hii staili ni tagalala. Ukisha tambiliza miguu hivi ndio inaweza ikawa kifo cha mende. Umenielewa? Unaweza kutumia hii kifo cha mende pia, ni nzuri, haichubui. Alafu hii inajiachia mtu zaidi. Una uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana. Lakini vile vile staili nyingine ambayo nimekuambia ni staili ya kamgulu hivi. Staili ya kamgulu, maana kuna mgulu mrefu na mgulu kunje. Kamgulu kunje hii haifai sana kwa sababu inatengeneza hali ya kubana fulani. Kwa hiyo inawezekana ukachubuka bila wewe kujua au ukamchubua bila wewe kujua. Kwa hiyo staili ya kamgulu kunje ni hii. Hii staili ya kamgulu kunje anafanya kwa hapa hivi. Hii ni kamgulu kunje. Kamgulu hii hapa. Sasa nazungumzia ni hii ya kamgulu ambayo iko na confidence, unajiachia vizuri na mguu wako na huku panakaa wazi. Sasa hapa twende ni kuonyeshe staili nyingine ambayo utaitumia usichubuke. Hii staili inahitaji ujitume wewe mwenyewe mwanamke. Hii nilikwambia toka siku ile kwamba Hii staili hivi kichula kichula chula hii unajipimia. Sasa jipimie kwa umakini, usiende kujipimia ukajichubua. Natumaini hakuna mtu ataweza kujiumiza mwenyewe. Hii staili hii unajipimia hivi. Umeona? Umeona jinsi ninavyofanya mimi? Unanielewa? Sasa ukiona hajachoka bado au hajafika, unaweza ukamalizia na staili nyingine tena, ili mradi tu aweze kulainika. Staili gani? Hii hapa. Hii staili ya magoti inaitwa hii. Sasa hii inataka wote mshiriki. Sasa cha kufanya, mikono iwe nyuma ili uilete huku. Umeona? Nachokuelekeza hapa we dada. Sasa nenda kayabodange huko, useme nimekufundisha ujinga. Hivi umeona mimi nilivyofanya? Pa pa pa, pa. Umeona? Umeona? Hivi. Hii ni staili ya nne ambayo unaweza ukaitumia. Ni staili nzuri, inaachia uke. Hapa leo sitaki kuzungumza habari ya kubana uke. Nitazungumza siku nyingine kwa mwanamke ambaye umeshapima naye ukimwi, staili zipi uzitumie. Uenjoy sana kwa sababu ushapima na una confidence. Hii hapa leo nakwambia staili. Chi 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 chi. Sasa mimi naomba tu niishie hapo. Tuonane kipindi tu kingine nielezee kwa ukubwa zaidi. Staili tena nyingine. Haya, nitafute mitandao ya kijamii Love D TZ.